Amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Umeme wa watu oe! Umeme wa watu oe! Hebu angalia kwenye kamusi ya Kizungu, umeme wa watu ni nini?
People's power, people's power.
Ah. People's power oe! People's power oe! Nimeanza kuona
Video.
Nimeanza kuona video ya nchi jirani, viumbe vya ajabu vikisema kuwa niko B
Biased, biased, biased.
niko Nani aliandika hii? Nani aliandika hii? Uongezi wangu mbona unaandika hivi? Toka hapa, mtoe askari, toa huyu, fuatua yeye.
In Tanzania have declared the election results as null and void. That President Samia Suluhu has not been elected by anyone. And it is even more worrying because now protesters in Tanzania are carrying portraits of Raila Odinga. I mean, it's not a joke. If you think it's a joke, it's not a joke. Protesters in Tanzania right now are carrying portraits of Raila Odinga.
Wadau manze, siku zuri, siku zuri hata kidogo. Imagine after hiyo maandamano yote, after hiyo vita yote yenye Watanzania wameng'ang'ana nayo, after hiyo yote nimesikia hata according to stories zinasema ya kwamba ati 700 people are dead right now. Now after hiyo yote, imagine the president is still Samia, amekuwa declared as the president of Tanzania. So sad manze. So Tanzania wamejam na wanaandamana. They are going to the street, and they are not only going to the street, they are going to the street with the picture of Baba Raila Amolo Odinga. Imagine, that means the spirit of the enigma, the spirit of Baba is still in Tanzania. Na wanaamini manze they will fight, kwa sababu unajua according to history Raila is the one who fought for multipartyism in Kenya. Na unajua Tanzania bado wako na chama moja yenye ni CCM. So I think that is the reason why they believe that that spirit ya Raila wanataka iwapiganie huko TZ. Hey manzi, just imagine. So they are going to the street with the picture of the late prime minister, the former prime minister, the late Raila Amolo Odinga. Imagine. Lakini apparently manze kuna Wakenya na hii story wajabambika nayo, wengine pia wako tu ishishi manze, na I'm going to be ready to kuangalia kwanza comments za Wakenya manze on this story. And these are some of the comments. Ati wakivunja tu hiyo picha tutafagia Tanzania yote. Simtumie picha ya alcohol mapadlock jamani, hiyo ni John Pombe Magufuli. Hapa sisemi kitu. The guy who Kikuyus despised are making histories in borders. Hao ndio wanafunzi copy mtihani mpaka jina. Kumbe ni ukweli, mtu akikufa anaenda country nyingine. Bloggers wanaleta mambo za Kenya in Tanzania. Si niliwaambia mtu akidedi anaendanga nchi nyingine. Wakikuyu wanajaa mjuu wajatumia picha ya Kibaki. We, okay. Hii maandamano nafuatilia tu na kamusi. Raila was the father of democracy. Will we ever ill? That is some of the comments wa Kenya bana. I had someone saying Joey. Mpaka wanasema Joey. Fanyeni everything lakini hiyo picha isianguke. We, baba komboa Tanzania. Hawa ndio ukopi mpaka diagrams. Wakiangusha hiyo picha tunachoma diamond huku. Raila is a spirit walai. Tuna hili kidogo boom Tanzania na Bongo. Mko sure huku ni Tanzania kweli? Yaani wanajiuliza. Sinasikia Kijaluo hapo ama wadhi tio Kiswahili mpya. Kwani resurrection ya baba ili happen TZ? Let them shout all they want, but baba should not fail. Rudisha baba. Warudishe. Wamebeba hii picha ya baba iwasaidie. We, that's disrespectful. Let them use Magufuli. Baba needs to rest now. Hiyo ni people are nini, but let us see what Tanzanians think of Raila.
Siasa za Afrika kwa ujumla zimepata pigo kubwa kweli kweli, kuondokewa kwa kiongozi wa upinzani nchini Kenya na waziri mkuu mstaafu Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa anaugua kule India na amefariki leo akiwa na umri wa miaka 80.
Ndio
Hili ni pigo kubwa kwa siasa za Afrika, pigo kubwa kwa majirani zetu Kenya.
kabisa
Na ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utaona namna ambavyo maeneo mbalimbali nchini Kenya wameweza kupokea kwa vilio.
kabisa. Na Adela, unajua Wanasiasa wengi Afrika wa upinzani ni waongo waongo.
Ndio. True.
Wanasiasa wengi wa upinzani Afrika ni waongo waongo.
Naam.
Lakini Raila Odinga
Yuko tofauti.
ni moja kati ya wanasiasa waliosimamia kile wanachokiamini mpaka dakika ya mwisho. Ametambulika hivyo kwenye siasa za Kenya, amekuwa hivyo kwenye siasa za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na amekuwa hivyo kwenye siasa za barani Afrika. Kwa hiyo jabali ameanguka mwanasiasa wa kweli wa upinzani kutoka barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo huu hauwezi ukawa msiba wa Kenya tu.
Msiba mdogo.
Huu ni msiba wa siasa za Kenya, za Afrika, sorry, na hasa siasa za upinzani. Kwa watu ambao wanafanya siasa za Afrika, siasa za upinzani, Raila Odinga ni moja kati ya role models.
Noma sana. Unajua Raila was an icon bana. So that is what Tanzanians think of nini. Hiyo ni venye walisema ile time yenye Raila died. Raila was someone that was powerful. Mimi naambianga Raila was powerful more than even Kenya. That guy was bigger than Kenya, than Africa. The best, the best, the best, the best opposition leader that has ever been in the world. Now of course pia apart from hiyo, Wakenya pia wamereact wakisema, wengine wanafikiria ni Wakenya ni wako Tanzania wana demonstrate na picha ya Raila. That's what other people think and they have also reacted. Na pia kuna pia manze, kama hujaona pia kuna ma content creators pia by the way wameamua kuingia kwa kiwanja. Ma content creators wa Kenya unajua walalangi. History ya Tanzania inawasumbua, lazima tu wangeingia wafanye ma content zao. So of course pia nitakuwa naonyesha some of the contents za content za Kenya manze, waki enjoy the president pale, waki enjoy the Tanzanians people. Wa Kenya tu, yani wa Kenya tu always tu ni wa Kenya. It is always wa Kenya wachokozi, it always wa Kenya yani Wakenya ndio ni wachokozi, Wakenya ndio wako kwa boda wanataka kuandamana, Wakenya ndio sijui wanataka kufanya nini. Mimi nakwambia Tanzanians and President William Samoei Ruto have suffered. So these are some of the Kenyans' reaction and also some of the contents created by Kenyans. Check them out.
Wakenya hamwachwangi nyuma. Yaani mmesema spirit ya baba lazima iende maandamano, itokee maandamano. Yaani mmeenda TZ na picha ya baba. Sijui hata mmetoa wapi hiyo picha. Hiyo picha kubwa mmetoa wapi? Mmeenda nayo maandamano. Yaani mmesema mpaka iingie. Maandamano ni ya baba. Yaani picha ya Raila mmetoa wapi? Hey, Wakenya hamwachwangi nyuma, mmetoa wapi? Yaani
Ninachokifanya ni kulinda nchi yangu. Si ni mimi ndio mama yenu? Na si ni nyinyi mlinichagua? Hao viumbe vya ajabu wamefanya mpaka mayuthi wa huku nchini Tanganyika.
Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Je, wanajenzia wa hapa Tanganyika wameanza kuandama na kuleta vurugu, huku wakisema shoti moja, shoti moja,
Muhula,
wantamu,
muhula mmoja.
muhula moja. Mkisema muhula moja, sijui wantamu, hapa sibanduki, sitoki, sitishwi, sisungukuki, au sivyo vijana? Tutarusha machozi gesi, tutawarushia machozi gesi, tear gas, tear gesi, tutawarushia tear gesi, ama alivyosema vichozi machozi, vitoa machozi, na ikibidi pia tutaendelea kufyatua risasi nyuma nyuma, kurudi kurudi,
Tear gas, tear gas, tear back to back, back to back.
oh, back to back alivyosema. Ati sasa mwanza kuniita sijui Dasongo ataenda, Dasongo ataenda, kwa kuwa mimi ni mwanadada mnaniita Dasongo. Hapa si banduki wala sitoki, sio nyinyi mlienichagua, ni Mungu aliyenichagua, na sio Mungu pekee. Huto tu viumbe vya ajabu ambavyo vinaendeza mambo mbaya mbaya kwenye teknolojia tutafunga, na sijafungua bado na sifungui teknolojia. Tutaweka viziba barabara ndiposa mpate akili. Ai, ndio kusema nini? Ulisoma wewe? Ama tutaweka Gari kiasi, gari chache. Kafyu. Tutaweka kafyu.
Lakini Mama Idi Amini,
Ngoja kwa umenitaje wewe?
Lakini Mama Idi Amini,
Hey. Tutapatana, tutapatana, tutapatana.
Moja, muhula moja, one term.
Oya Joey,
Mi siitwi Joey, mi naitwa Mufasa, mi ni Mtanzania.
yaani unajifanya Mtanzania juu ya maandamano.
Mi ni Mtanzania pale ambapo tuko na maandamano sababu Samia hana suluhu. Alafu sasa au maafisa wa polisi wanatupiga na machozi ya gesi, yani hizo tear gas wanaziita Kenya tear gas. Alafu sasa pia maafisa wa polisi wameweka njia ya mawe pale, yani hiyo road block wameiweka pale. Muhula moja, muhula moja, one term.
Jua the biggest problem we have as Africa ni ile viongozi wetu manze, the moment wameingia tu kwa hiyo seat, they don't want to kutoka, and they are ready even to do anything, kwa sababu so far as statement zina, hiyo ni statement ya jana ilikuwa 700 people are dead. People are still demonstrating, so we don't know even the number if zime rise ama hata zime, of course zime rise, but hatuwezi jua zimeenda mpaka to what extent manze. That's why I hate even politics bana. You can't, ay manze. Unajua if these people loved the people the way they say that they love the people, ikifika moment kama hii, like if you've already seen that the whole country doesn't want you, unaachana na hii kitu bana. It's as simple as that. Hey, African politicians. What? Yani, bas, by now, it's already confirmed the president of Tanzania is Samia Suluhu, whether you like it or not. She is the current president. Yani, in short, wameshindwa kumtoa. But you guys tell me down there in the comment section what you think about this story, manze. Otherwise, it's hard, but we have to move. Sindio? Tell me what you think. Don't forget to like, don't forget to share, and also don't forget to subscribe. See you on the next. Bye.